Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Amadi. Takriban ni siku 6 sasa tangu itokea ajali mbaya barabara ya Wazo ambayo ilihusisha gari dogo aina ya ST pamoja na lori kubwa la mchanga, na ajali hiyo ilipelekea kupoteza mke ambaye alikuwa na mumeo wakielekea kwenye majukumu yao ya kila siku. Lakini kumbe mke huyu aliongea dakika chache, dakika kama 10 kabla ya kupata mauti na mdogo wake, na kuna mambo alimueleza. Lakini pia aliweza kuongea pia hata na baba yake na watu wake wa karibu kabla ya mauti kumkuta. Na pia mumewe aligoma kabisa kwenda nyumbani wakati akiwa hospitalini anapata matibabu. Tutaenda kujua kwa nini aligoma. Alikataa kuona watoto, alikataa kuona ndugu, alikataa kila kitu. Hapa tuko na mdogo wake, tutaenda kuzungumza naye nini kilitokea, na huyu mdogo wake ndio alipata hayo maneno machache dakika 10 tu kabla ajali kumkuta. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Janeth Mathias Shirima, ni mdogo wa tatu wa Sarah Mathias Shirima. Sisi tulizaliwa watoto wa kike sita wa familia ya Mathias Shirima. Kwa hiyo Sarah au Pendo, Pendo ni jina la nyumbani. Actually jina lake ni Sarah Pendo, lakini shuleni aliandikishwa Sarah, kwa hiyo likazoeleka hivyo, na sisi nyumbani tulizoea kumuita Pendo. Pendo ni mtoto wa tatu, ambapo wa kwanza ni Paris, wa pili ni Gift, wa tatu ndio Sarah Pendo, wa nne anaitwa Cecilia, wa tano ndio mimi Janet, na wa sita anaitwa Esther.
Ilikuwaje siku hiyo, yani habari mlipataje? Maana habari ilianza kusambaa kwa haraka kabisa kwenye mitandao ya kijamii, naona hata kabla ya ndugu kuwafikia.
Actually mimi binafsi nilikuwa nikiumwa nilitoka safari na nikawa na siko vizuri, miguu inavimba na nini, kwa hiyo sikuwa sawa. Sisi kwetu Pendo ndo huwa anakuwa msisitizaji sana wa jambo. Kwa hiyo amekuwa akinisisitiza, uende hospitali, uende hospitali. Kwa hiyo siku ya Ijumaa alinipigia simu asubuhi ya ajali akiwa anajiandaa kwenda kazini, kwa sababu jana yake tuliongea na yeye na mama wakini insist niende hospitali.
Ambayo siku hiyo ambayo amepata ajali.
Kwa hiyo asubuhi akaniambia, ulisema unaenda hospitali, tukubaliana nitaenda Rabinisi hapa Tegeta, ndio jirani. Akaniambia, vipi dogo, ushajiandaa unaenda hospitali? Nikasema nawapeleka kwanza watoto shule alafu ndo nitaangalia. Akasema nenda hospitali bwana, kwani unaogopa hospitali? Hivyo tukawa tunaongelea kawaida.
Hapo ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa mida ya saa 1 asubuhi. Nikamwambia sawa nitaenda, lakini sikuenda hospitali. Nikapiga simu, nikaita mtu akaja kunifanyia massage. Nikasema ngoja nifanye massage kwanza nione miguu ikitulia. Kwa hivyo Pendo tuliachana mida ya saa 1 kwenye simu akiwa anaenda kazini, ambapo saa 2 ndipo nasikia ajali ilitokea. Kwa hiyo mimi niliendelea na mambo yangu, sikuenda hospitali, nikaendelea na mtu wa massage. In fact alikuwa anatokea njia hiyo, akawa amechelewa, akasema kuna ajali, foleni. Mimi nilimwambia mbona umechelewa sana? Akasema foleni. Kweli nikaona kwenye Instagram foleni, kuna ajali imetokea Tegeta. Nikawa na discuss naye hata nikamwambia, Mungu wangu, hii ajali mbaya hivi. Mungu awasaidie, gari imeumia hivi. Na angalia sasa ile IST. Nasema hii gari imeumia hivi, Mungu awasaidie tu watoke salama. Basi tukaendelea na massage. Namaliza tu massage, mdogo wetu wa mwisho Esther akanipigia simu. Nimaliza massage nataka kwenda kuoga. Akaniambia, Janet uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia kuna ajali mbaya, kuna taarifa mbaya. Nikamwambia taarifa gani? Kwa kweli nilishtuka kwa sababu mzee wetu amekuwa mgonjwa kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo nikashtuka, nikasema kuna nini kimempata mzee? Akaniambia kuna ajali imetokea Tegeta. Nikamwambia natoka kuiangalia hapa kwenye Instagram. Akaniambia ile IST ya Pendo. Nikasema Yesu wangu. Nikamuuliza, aliniambia anaenda kazini na mume wake. Wako salama? Akaniambia shemu, Yuko salama, amevunjika, yuko Muhimbili, lakini dada yetu amefariki. Kweli nilishtuka, niliumia, simu zikawa nyingi, ndugu, familia na nini. Basi Mungu akatupa ujasiri. Lakini kesho yake mimi nilienda pale Lugalo kwa sababu tuliambiwa mwili uko Lugalo. Kesho yake ambayo ilikuwa ni asubuhi ya Jumamosi saa 12, kwa sababu bado nilikuwa siamini. Nilikumbuka nilikuwa naongea naye kwenye simu muda mchache.
Muda mchache. Na akikusisitiza kwenda hospitali.
Kwa hiyo nikasema niende hospitali. Tena ananiambia wewe, kwani unafikiri miguu ikivimba ndo sijui hii inaichuje au figo? Unaogopa kufa? Au hivyo, yani tunafanya jokes hivyo. Akaniambia nenda, inaweza kuwa labda imevimba pressure au sijui imevimba maji, imejaa au nini. Nikawa naogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya jokes za hivyo. Basi ile Jumamosi alfajiri, mimi kwa kweli personally nilishindwa kuamini, nilishindwa kukubali. Nikasema lazima niende nijiridhishe kama ni kweli, nishuhudie basi niamini. Kwa hiyo nilienda pale Lugalo, nikafanikiwa kuingia mochwari pale, nikamuona kweli ni yeye, na nilibahatika kukutana na daktari, alikuwa bado hajatoka zamu, ambaye alipokea mwili akawa ameucheki na nini. Kwa hiyo ilionekana kwamba baada ile ajali kutokea, mume wake ndo alikuwa anaendesha, na mume wake upande wake ndio uliumia zaidi, kwake hakuumia. Hata kulikuwa na dada mmoja askari alikuwa anaeleza kwamba walimkuta alikuwa amekaa tu hivi. Kwa hiyo ile impact ni kama alivunjika shingo na kichwa, fuvu ilipasuka, akapata internal bleeding, damu ikaingia kwenye ubongo. Kwa hiyo dokta yule tulimpata pale mochwari alisema kwamba kwa mpasuko ule wa kichwa asingeweza kuuzia hata dakika 10. Basi tukamshukuru Mungu, tukalipokea, tukawa sasa tunajiandaa kwa ajili ya sijui tutamfikishia vipi mwenzake, kwa sababu wao yeye na mume wake siku zote tumekuwa tukiwaita mapacha. Hivyo ikawa sasa ni namna gani ataambiwa mume wake, kwa sababu Panta na Pendo, mume wake anaitwa Pantaleo na yeye ni Sarah Pendo. Sisi tumezoea kuita Panta na Pendo, sisi wote tunawaita mapacha. Yaani tumeumia kwa ajili ya kufiwa, lakini tumeumia kwamba Panta atalipokeaje hili. Yaani sisi tumejiweka kwanza pembeni. Yote tunamshukuru Mungu. Panta anaendelea vizuri, yeye alipata
Ilikuwaje sasa wakati wa kwenda kunani, kwa sababu nimemwona pia kwenye mazishi, imekuwaje, mnawezaje kumwambia, lakini alipokeaje?
Panta ilikuwa vigumu sana kuweza kuambiwa hapo awali, lakini kama alikuwa anahisi au vipi, kwa sababu walikuwa wanaenda kaka zake hospitali, baadaye akawa ameulizia shemeji zake ambayo ni sisi. Alikuwa anaulizia zaidi mke wake, akaambiwa kwamba yuko wodini, wodi ya wanawake. Akasema kama Sarah yuko wodini, mbona siwaoni shemeji zangu? Kwa hiyo tulifanikiwa kwenda wote Muhimbili, lakini kwa bahati mbaya tulichelewa muda, kwa hiyo hakuweza kutuona, ila mtoto wake wa kwanza na kaka yake walifanikiwa kuingia na waliweza kumuonyesha kwenye video call akatuona. Kwa hiyo kwa ujasiri ambao Mwenyezi Mungu alitujalia tuliweza kumconvince kwamba mke wake yuko wodini na hajafariki. Lakini sasa ikafika kwamba ni lazima tupange mazishi. Na Panta alikuwa pia kwenye hali ambayo anaweza akaruhusiwa, kwa sababu yeye amevunjika mkono, amewekewa chuma, ameumia pia kichwani sana na shingoni. Kwa hiyo ana majeraha kichwani na mkono na shingoni, lakini anaweza kutembea. Kwa hiyo ilikuwa kidogo vigumu, lakini Familia imejitahidi. Juzi Jumanne aliruhusiwa na kaka zake waliweza kumwambia. Ilikuwa shida sana kuipokea kiasi cha kushindwa kukubali kurudi nyumbani. Alikataa, akawa hataki kurudi nyumbani, hataki kusikia chochote. Hakutaka kutuona sisi, hakutaka kuona watoto wake, hakutaka nyumba, hakutaka chochote, akawa anapiga, anarusha mikono mpaka akajiumiza tena mkono. Lakini tunashukuru sana uongozi wa Muhimbili, madaktari ambao baadhi yao ni family members, wengine family friends, walikuwa pale wakaweza kusaidia kumsaidia kisaikolojia na kuipokea hii pamoja na kaka zake ambao ni shemeji zetu, na wakaweza kumfikisha nyumbani. Akaweza kufika nyumbani pia ikawa tena ikaeka kuona mwili, kuaga, kuona of course kwa mara ya mwisho na kuaga, labda niseme kwa kweli tumekuwa kwenye wakati mgumu sana jana. Sana sana sana.
Pole sana. Na ameacha watoto wangapi?
Sarah ameacha watoto wawili wa kiume. Wa kwanza ana miaka 13, yuko form 1, anaitwa Collins. Na wa pili ana miaka 6, anaitwa Kaden.
Hali za watoto nao vipi, wanajua kuhusiana na mama yao pia?
Oh, yes, wanajua. Of course Collins amekuwa kwenye wakati mgumu sana mno. Kila wakati amekuwa akinifuata. Collins mimi yani ilikuwa hivyo tu, wakati Collins anazaliwa, wakati anazaliwa mimi ndo nilikuwa nimemaliza shule, niko likizo, kwa hiyo nilimlea na tukawa tuna bond fulani hivi. Kwa kila wakati yuko free sana na mimi. Kama jana ameniliza sana, kila wakati ananifuata ananiambia, mama mdogo, nasikia moyo unauma. Naomba mwanangu sali, tumuombe mama. Tunalia, tunalia, anasalimia rafiki zake, anaenda kwa bibi yake, anajichanganya, anarudi tena, mama mdogo naumia. Namwambia lia mwanangu, usijizuie. Namkumbatia, analia. Akaniuliza jana, mama mdogo, mama sitamuona tena. Nikamwambia sisi tupo na baba una mama watano. Kwa hiyo ni kitu kigumu sana. Unajua ni heri uuguze mtu umemuona unamuuguza. Kifo cha ajali, yani cha ghafla. Kwa mfano kama mimi, hata jana nimetokea hospitali. Pressure ilishuka, vidonda vya tumbo vikaamka. Kwa kweli ilikuwa ni kitu kigumu sana kukipokea.
Na Pendo alikuwa ni mtu wa aina gani, au Pendo Sarah alikuwa ni mtu wa aina gani enzi za uhai wake?
Nafikiri wewe mwenyewe umeona vile amezikwa. Hata sisi hatukutegemea. Kanisa lile limejaa zaidi ya watu 1000. Sisi pia tumeshangaa. Leo tumetoka makaburini tunamuuliza Panta, tunaambia mume, hivi vikundi mlikuwa mnajiunga saa ngapi? Mbona mna vikundi vingi hivi, mlikuwa mnaenda saa ngapi? Pendo ametushangaza, ana vikundi, amekuwa akishirikiana na watu, majirani, vikundi vya kanisani, jumuiya, WAWATA, ualimu, sijui vikundi vya toka primary aliposoma. Kwa kweli sisi wenyewe hatukuwahi kutegemea kwamba, kwa sababu Pendo katika sisi wote, Pendo alikuwa mpole sana. Katika sisi wote sita, Pendo alikuwa mpole, mpole kweli kweli, na mcha Mungu hasa, na hakuwa mtu wa kujichanganya sana. Yeye alikuwa maisha yake kabla hajaolewa ni shule, nyumbani, kanisani, shule, nyumbani, kanisani. Akaolewa hivyo, yani maisha yake yalikuwa hivyo. Hakuwa mtu wa kujichanganya sana, sio kwamba hakuwa friendly, lakini mtu ambaye anapenda kukaa ndani, umeelewa. Tumeshangaa kuona kwamba anajuana na watu wengi sana.
Ama amekuwa kwenye vikundi vingi sana, kwa sababu katika vikundi vilivyotoa pole za rambirambi kanisani jana, vya upande wa kazini kwa mume wake vilikuwepo, lakini vya kwake kuanzia primary aliyosoma, sekondari, chuo, shule alizofundisha kuanzia ya kwanza mpaka sijui ya ngapi, jumuiya, sijui jirani mwema, wakazi sijui wa Kerege, yani vikundi kwa kweli mimi binafsi nimejifunza kitu kikubwa sana. No.
Na baba aliweza, maana kwa baba alikuwa ni hoi, kumwambia naye baba anaumwa, na ukajua labda hata ulipopata taarifa kwamba labda baba ndo amepata matatizo, baba ameweza kushiriki.
Baba hakuweza kushiriki. Pendo alikuwa kipenzi cha baba pia, tena sana mno. Siku chache kabla ya ajali hii, okay, baba amekuwa akiumwa kwa muda mrefu, ana sukari, kuna wakati anapoteza kumbukumbu, lakini baba yetu ni mtu ambaye kama Pendo akifika nyumbani pale, akisikia tu watu wanasema Pendo, akisikia tu anasema Sesi, yani anatujua kwa hatua. Baba yetu alikuwa rafiki yetu sana. Anaumwa, haoni vizuri kwa ajili ya sukari, lakini kwa sauti na movement yoyote tutasema huyu ni Pendo ambaye ndo Sarah. Na Pendo alikuwa rafiki yake sana, sababu Pendo alikuwa mpole sana. Sisi tulikuwa kidogo watundu watundu, tulikuwa tunamkorofisha kidogo mzee. Kwa hivyo mzee ni mgonjwa wa sukari, na kuna wakati kama hivyo anapoteza kumbukumbu, lakini muda mwingi inarudi. Mzee ameshindwa kuaga au kumwaga mtoto wake kipenzi kwa sababu ya hali ya kiafya. Hakuweza kulipokea hili, limekuwa gumu kwake, na kutokana na kwamba tulichelewa kumfahamisha, kutokana na kwamba tulikuwa tukiangalia na vile hali inavyoenda, kwa hiyo ameshindwa kulipokea, ila ndio hivyo
Okay, Janet, poleni sana, na nafikiri tuko wote na nyie kwenye kipindi hichi kigumu. Nafikiri Watanzania wote wako na nyie kwenye kipindi hichi kigumu, kwa sababu ni kila mtu ilimsikitisha ile ajali, na ilimsikitisha kwa sababu alikuwa mke na mume.
sana.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanafikiria watoto, anafikiria mtu kumpoteza mkewe, na wakati walikuwa wanaongea dakika chache wakiwa wanaelekea makazini. Sisi pia kama Global TV tunawapa pole sana ndugu jamaa na familia yote. Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, tunaweza kusema kwamba Bwana alitoa na Bwana ametoa kile ambacho anaona kwake kinastahili. Sisi tunaweza tukawapa familia ya Shirima pole, lakini pia ndugu jamaa na marafiki wa Sarah Pendo ambao wanamfahamu vizuri, kwa watoto, kwa watu wake wa karibu, kwa kumpoteza mpendwa wao. Mimi naomba nikushukuru sana kwa kuweza kuangalia taarifa hii ambayo inahuzunisha sana. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma ya kamera niko naye Amadi. Naomba uendelee kutizama Global TV Online kila siku.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.